Are watching your favorite program, Twende na Wakati Music.
Mpenzi mtazamaji wa Vipaji Online TV na hususan mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Twende na Wakati, wanafunzi wetu wanazidi kuimarika na wanazidi kutia fora zaidi katika somo hili la Twende na Wakati, katika somo la mziki. Na kwa hivi sasa tunaungana na mwenzetu kutoka jijini Nairobi, Sister Christine, ambaye anatujuza yaliyojiri kule na wanafunzi wetu wanaendeleaje katika hili swala zima na kipindi hiki cha Twende na Wakati.
Hello viewers, it's yet another time back with Twende na Wakati Music. And in our program today we have the novices of the Missionary Sisters of the Benedictines who are going to show us their expertise in their music for the time they have been in this Twende na Wakati Music. As you have all seen, the novices of the Missionary Sisters of the Benedictines, they have done a great job. Within 19 classes, and this is the way they can play, I'm impressed. When we sing, we pray twice. And I believe as we have been singing with the novices of the Missionary Sisters of the Benedictines, we've already prayed twice. And God is impressed with us. If they can do this in 19 classes, you can also do it. I'm impressed. I'll also do it.
Why can't we all come and join the Twende na Wakati music and let us nurture our talents so that we can praise God to greater heights and glorify His name. I was your presenter, Sister Christine, and I look forward to having you on Twende na Wakati Music.
You are watching your favorite program, Twende na Wakati Music.
Shukran sana Sister Christine kutoka hapo jijini Nairobi, na tumeona jinsi wanafunzi wanavyofanya vizuri na wanazidi kuendelea kufanya mambo mazuri na mambo amazing sana katika hili swala la muziki. Wewe mtazamaji unasubiria nini? Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Twende na Wakati kwenye YouTube yetu hapa ya Vipaji Online TV, na utaweza kuimarika na kuweza kujifunza zaidi. Kumbuka kusubscribe, kulike, na kama una swali lolote kuhusiana na hili somo la Twende na Wakati, kumbuka kuandika pale kwenye comment, na tutakuwa tunalishughulikia swala lako moja kwa moja bila ya kusita. Tuonane wakati mwingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Langu jina ni Bakari Simeon.